Kwangu mimi ninaamini Young Africans kama kuna sehemu wanakwama bado ni kwenye technical bench yao. Misimu miwili mfululizo nyie mwezi kwa mnaleta kocha mara anaondoka mara nini. Si kila kocha anayekuja pale labda uwezo wake mdogo, wengine labda ndio hivyo anapata ofa nyingine na nini. Lakini lazima tukubaliane, timu yote inajengwa vizuri ikishakaa na mwalimu kwa muda mrefu kidogo. Kwani Yanga ya Nabi si walikaa naye kwa muda kidogo? Yes. Ndio maana mimi siku moja nilisema wakati mwingine mimi nafikiri Yanga wanaleta makocha ambao sio wa daraja lile. Yaani unajua shida iliyopo, klabu yenu inaweza ikawa imeanza chini hivi. Kadri inavyopanda klabu yenu kuwa bora, kuna wakati mnahitaji kuwa na mwalimu wa kiwango kile sasa. Sio yule mliotoka naye chini huko. Leo hii mimi niliwahi kusema Yanga walipokuwa na Nabi walifanya makosa kuleta makocha baada ya Nabi, angalau kwa Gamondi. Kwa sababu gani? Nabi hakuwa na jina hivyo kama alivyokuja Yanga. Yanga alivyokuja Nabi ndio jina likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo standard ya Yanga aliyoikuta Nabi na standard ambayo Nabi aliiacha Yanga, yani Nabi sasa anaondoka Yanga, standard ya timu ilikuwa ishakuwa kubwa. Kwa pale demand ya kocha unahitaji kocha mkubwa. Ndio maana kuna msimu Real Madrid waliangalia makocha wakaona hapa turudi tu kwa Carlo Ancelotti. Real Madrid inahitaji kocha standard hizi. Wakamtoa Ancelotti Everton wakamrudisha Real Madrid. Sio kwamba duniani hakukuwa na makocha, walikuwepo, lakini mnaangalia klabu standard ilizoseti, tunahitaji kuwa na kocha wa daraja hili kwa sasa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa Young Africans that's a mistake number one.